Yes, bana, mambo vipi brother and sisters na wote ambao mnaitazama Lokoma TV. Hii hapa time ya kukupa kile ambacho kimetrend kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba wasanii wetu wa Tanzania wamekuwa wakitunga tungo nyingi sana, wengine wakiimba mapenzi, lakini pia wengine wakiimba mashairi ya kuelimisha jamii, lakini pia wengine wamekuwa wakisifia hata madawa ya kulevya. Sasa kamishna mkuu wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA Gerald Kusaya amewaonya wasanii wa Tanzania wanaotunga nyimbo za kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo bangi na kusema hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wasanii hao. Akiongea na waandishi wa habari Dar es Salaam leo hii amesema kuna wasanii wanahamasisha matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo bangi. Kama kuna wasanii hao ambao wanadhani badala ya kutunga nyimbo za kuhamasisha jamii wao wanatunga nyimbo za kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya, sheria yetu inasema hao tutawachukulia hatua. Kama kuna msanii anadhani anaweza kupata umaarufu kwa kupitia nyimbo za kuhamasisha madawa ya kulevya, hatutomwacha hata mara moja. Sheria itachukua mkondo wake na ipo siku nitawaita waandishi wa habari tena ili muone kitu gani tumefikia kwa wasanii wanaotaka kupata umaarufu kwa kutumia dawa za kulevya. Mbona mashairi yapo ya aina nyingi? Umeshindwaje kutunga mashairi ya vitu vyote? Si awahamasishe hata kilimo bora au biashara? Kwani lazima wahamasishe mambo ya bangi? Hatutoruhusu Mtanzania yote afanye uhamasishaji wa matumizi ya dawa za kulevya. Huyo ni Kamishna Gerald Kusaya ambaye ameweza kuzungumza hivyo na waandishi wa habari hii leo, akiwaonya wale ambao wanatunga tungo zinazohusiana na madawa ya kulevya. Take yako ni ipi kwenye hili? Unaweza ukatuandikia hapo chini komenti yako. Usiache kulike, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates zote muhimu.